Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ninaitwa Filipo Mafuja Magwano, askofu wa Africa Inland Church Tanzania, Dayosisi ya Pwani. Ninapenda kutoa salamu za Krismasi na mwaka mpya katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi wa Kristo ni sikukuu ya muhimu sana katika maisha ya kanisa. Sikukuu ya Krismasi, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita. Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu. Ujio wa Yesu Kristo, yeye alikuwa ni mtawala kama mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, na alikuwa na uwezo mkubwa. Ujio wa Yesu Kristo alikuja kuleta amani katika dunia hii. Kwa hiyo tunaposherehekea Krismasi mwaka huu 2023, niendelee kuwakumbusha Wakristo wote na watu wote ya kwamba ni muhimu sana kudumisha amani. Tudumishe amani katika familia zetu, tudumishe amani katika ndoa zetu, tudumishe amani pia katika jamii, kwa sababu Kristo yeye ni mfalme wa amani. Lakini Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote. Alizaliwa kwa ajili ya watu wote. Maana yake ni nini? Kristo hakuwa na ubaguzi. Alikuja kwa maskini, alikuja kwa matajiri. Uwepo wa Kristo kwa ajili ya watu wote tunaanza kuona katika habari ya kuzaliwa kwake. Malaika wa Bwana aliwatokea wachungaji kule kondeni walipokuwa makondeni wakilinda mifugo yao, akawashukia, akawatokea, nao waliogopa sana. Akawaambia, ninawaletea habari njema, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa, yaani Yesu amezaliwa. Kwa hivyo angalia, wale walikuwa ni wachungaji wa kondeni, tungeweza kuwaweka katika tabaka. Hao wachungaji waliwakilisha tabaka la watu wa chini. Uchumi wao ulikuwa ni kidogo sana, pengine hata hawakuwa na elimu ya darasani, hawakuwa na vyeo, hawakuwa na mshahara mzuri, lakini Kristo alikuja kwa ajili yao. Walipata habari, Mungu aliona ni vizuri wakapewe taarifa, habari njema iliwafikia pia hao maskini, hao watu wasiojiweza. Maana yake tunakumbushwa katika Christmas ya mwaka huu ya kwamba tupendane, tuwapende watu wote, tusiishi maisha ya kubaguana, tuwapende ndugu jamaa na marafiki, watu wasiokuwa na uwezo, watu wasiokuwa na utajiri, maskini, tuwajali walio wahitaji, ili kweli Kristo aweze kuleta maana katika maisha yetu, maisha ya kanisa, ya kwamba kuwafikia watu wote. Tufanyike kuwa nuru, tufanyike kuwa chumvi ya dunia, nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo niendelee kukutia moyo tunaposherehekea sikukuu za Christmas za mwaka huu. Basi nikusihi sana tuishi maisha ya kupendana, tudumishe amani katika nchi, katika taifa letu, lakini pia tuonyeshe uzalendo, tupendane, tuwajali watu wote, wahitaji tuwasaidie. Ikiwa wewe una nafasi, wasaidie wahitaji. Na hata katika kusherehekea tuwakumbuke wasiokuwa nacho, na kwa kufanya hivyo Mungu ataendelea kutubariki. Na tafasiri ya Christmas sio kutenda dhambi, sio kulewa sana au kulewa kidogo, hapana. Sio kutenda mambo maovu ndipo uone kwamba Christmas ya mwaka huu ilikuwa nzuri. Ni kuishi maisha, ni kufurahia pamoja na familia kwa pamoja, wewe na familia yako, kama ni nyumbani, kama mnakwenda kanisani, lakini pia kuwa waangalifu na Nyakati hizi kuna wengine wanakunywa pombe, kuwa waangalifu mabarabarani, na kweli kwa namna hiyo inaweza ikatusaidia tusherehekee kwa amani, na ifanyike kwa baraka katika maisha yetu. Basi nikushukuru sana ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, niendelee kukutakia heri ya sikukuu ya Krismasi, na hata tunapoumaliza mwaka wa 2023 nikutakie heri ya mwaka mpya wa 2024, na Mungu akubariki sana, na Mungu aendelee kukuinua na kukujenga na kukulinda. Heri ya Krismasi na mwaka mpya 2024. Asante, Bwana akubariki.